Lazima mshajua vinavyouzwa kwenye biashara ile,
Mi jambo likisha kumalizika nikiingia kitandani ndo nishalisahau kama kuna tafrani, kuna kero, sizitia akilini.
mnapeana short notice. Kama nyumba kaja kapanga mtu, unataka kumhamisha, si unamwambia bwana nakupa miezi mitatu, wewe umeshahama.
Silali na nongwa, siamki na nongwa.
Kwa hivyo na ile wanapeana notice wao. Sisi kwetu eda inatosha, eh? Aishaachwa anakaa eda miezi mitatu ndo kujipanga kwenyewe, lakini kuachwa ndo kushaachwa. Hayo mambo tena ya eda kuyasimamia mzee magumu. Utaweza kumsimamia mkeo kwa kaka eda hajakaa eda? Atakuuliza kama unanitaka ungenipa hii talaka, hunitaki, hamna cha kunisimamia hapa. Utamsimamia vipi? Ina maana hujui kutoa talaka maisha yako mzee wewe. Experience hiyo hujapita, eh? Inshallah Mwenyezi Mungu akukinge. Abghadhul halali, mimi nishapita hiyo. Uzoefu nao mimi. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kaniongezea uzoefu ili niweze kusomesha vizuri, eh? Bado hujapata uzoefu huo, Mungu asikupe inshallah. Wewe baki unizidi daraja katika eneo hilo. Mimi nitakuzidi huku kwingine, alafu tuone nani kapanda nani kashuka. Haya bwana. Matasha watamfasiku, na unatenguka uwakala bimauti ahadihima, kwa kufa mmoja wao, kama kule kwenye ushirika, akifa mmoja na uwakala nao unafanyaje? Unatenguka. Hii tumesema lazima litizamwe vizuri ili katika kule kutengua, sio litenguke ghafla tu, eh? Na warithi wakisema basi aendelee, ataendelea. Walwakilu aminun, na wakili au anayewakilishwa kwenda kufanya jambo atakuwa aminu, ni mwaminifu kisheria, fima yakbidhuhu, kwa anachokipokea, wa fima yasrifu, na anachokitoa. Lazima tumwamini. Sasa kama tumempa kazi ya kwenda kufanya, maanake tumemwamini. Sasa akija akasema nilichonunua ni bei hii na nilichouza bei hii, tena unaanza kumjadili na kumhoji, itakuwa hakuna kazi hapo. Ni sawa sawa na nyumbani umepeleka kilo moja ya nyama, umemwambia mke wako pika chakula, halafu unaingia jikoni unaanza kuzihesabu shinyango kwenye sufuria, hii moja, hii mbili, ndo zinafika kilo moja hii au nusu kapeleka kwao huyu. Unaona mambo hayo. Sasa mke wako kama umwamini, hamwezi kukaa kila siku unaingia jikoni kuanza kuchunguza, eh? Ndio waliimba watu wa bara miaka ile 70 nyimbo maarufu, mume wangu baba ana tabia mbaya sana, kila nikianza kupika huingia jikoni. Na yule akajibu, muongo sana mke wangu wazee, sina tabia kama hiyo. Ilikuwepo bwana zamani, nyimbo za zamani Albahari zilikuwa mafundisho matupu. Ulikuwa unacheza wakati ule mziki Albahari, eh? Ulikuwa humo wakati unacheza mziki ujana. Lakini zile nyimbo za zamani zilikuwa mafundisho ya mume wangu baba Kasimu, unapokuwa una pesa nyumbani utoki. Mwisho wa mwezi unapofika nyumbani huonekani, unaporudi kazini unapitia kwenye baa, unaporudi nyumbani umelewa kibao, unamwambia mama watoto pesa zote zimeibiwa, au sio? Wakati ule watu wa bara bado hawajaanza kusema hela, wanasema pesa kama sisi. Walipoanza kusema hela wakati wana sio wa shamba, kumbe wao walisema hivyo hivyo pesa mwanzo kama sisi. So hii nyimbo pesa zote zimeibiwa, hawakusema hela zote miaka ile ya 70. Tunakumbuka vizuri. Haya, turudi kwenye maudhui. Tumetoka kidogo kwenye mlango. Walwakilu aminun, basi na yule wakili ataaminiwa fima yakbidhu wa fima yasrifu, katika anayopokea na anayotumia. Madhali ushamkubali akuwakilishe, basi umwamini. Na kwenye mahakama ndivyo hivyo, ukimwachia wakili mwamini atakuokoa. Sasa tena wewe mteja umekaa huku nyuma, wakili anasema, unaanza kuinterfere. Sio hivyo. Nyamaza. Yule wakili wako anaweza kukiri kosa, alafu akatafuta kifungu akakuchomoa huku, wewe hujui anakupeleka wapi. Si taaluma yake. Nakiri Mheshimiwa Hakimu kuwa hilo lilitendeka. Yule upande wa pili anasema lilitendeka. Alafu nakuja. Lakini pamoja na kutendeka, naomba niseme mteja wangu alitenda hilo katika hali ya kulazimika. Pa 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 kaza kuchomoa. Tumefahamiana?
Lakini ina kazi kidogo na ubingwa na utaalamu. Sasa ukishakumwamini mtu kuwa ni wakili wako, usitie sana mikono, wewe tazama ile kazi ya jumla tu anapofanya. Unaweza kumfuatilia, lakini lazima umwamini. Kama ulimchagua humwamini, huna haja, badilisha, weka mwingine. Tumevamiana vizuri hapo. Wala yadhmanu illa bitafrithi, na hatolipa mpaka iwe kapindukia mipaka. Yani kafanya mambo kwa uzembe, kafanya mambo kwa kujiamini sana, hapo ndo atafanyaje? Atalipishwa. Lakini kwa majanga ya kawaida tu, kapakia sukari, imenyesha mvua na kaifunika turubali, baadhi ya sukari imeroa, hilo ni janga, limetoka juu ya anga, kama vile kama ilivyokuwa anga limetoka mbinguni hilo. Kwa hivyo atasamehewa. Lakini ikiwa kafanya biashara alafu akenda akalala guest house na malaya, pesa zikaibiwa, atafungwa. Kwa sababu kafanya nini? Kafanya uzembe, kapitiliza. Au kakabidhiwa milioni 10, yeye akapanda boda boda, jamaa wakamwona, akapitishwa kichochoroni, kumbe na yule alompakia boda boda naye vile vile anahusika, akapigwa roba, akanyang'anywa. We milioni 10 unazipandia boda boda, kuna wazimu. Au kaingia kwenye daladala, so huo ni wazimu. Au kapewa mzigo wa milioni 50 kautia chini ya mvungu wa kitanda, analala usiku umewaka moto. Au kapewa pete ya almasi kaiweka juu ya meza, kaja panya kaikokota kaingia nayo karoni. Pete ya almasi unaiweka juu ya meza, sasa huo ni uzembe. Illa bitafriti, isipokuwa kwa kupitiliza, kafanya mambo kinyume na utaratibu, hakuwa makini, hakuzingatia, basi hapo atahukumiwa na atashtakiwa. Lakini ikiwa katekeleza dhamana zake ndani ya kazi yake yenyewe, basi sheria itamlinda. Tumefahamiana eh? Wala yajuzu, wala haifai an yabia, kuuza, wayastaria na kununua, illa bi thalathati sharait, isipokuwa kwa matatu masharti. Kama kawekwa auze na kununua, basi mambo matatu lazima ayazingatie. La kwanza, an yabia bi thamani almithli, auze kwa thamani ya mfano. Thamanul mithli, thamani ya mfano manake bei ya soko. Asiuze kitu kwa bei ya kuangusha sana wakati sokoni bei iko juu, wala asiuze kitu kwa bei ya juu sana wakati sokoni bei iko chini. Bei inayolingana na bidhaa ile kwa mahala kama pale na wakati kama ule. Kapewa sinia maandazi akae darajani auze, ukifika andazi shilingi ngapi? 1000. Andazi moja shilingi 1000. Ndio. Anakukazia macho. Unakwenda upande wa pili, andazi shilingi ngapi? Shilingi 100. Nipe 10. Huyo nono. Yule kaifanya biashara ile iharibike kwa bei aliyo. Au kakaa imefika saa 1 mandazi hatoki tangu saa 12, mandazi shilingi ngapi? Ya bei ya kutupa 50 50. Akauza yote shilingi 50. Kufika sema mmeona mimi saa 1 ishafika na mimi na haraka kidogo nikauza 50 50. Thamani mithli, kwa bei ya soko. Asikomoe wala asiangushe sana. Wengine ndo kawaida yao, wanapandisha bei, wanatia cha juu. Ndio maana akaisema hii. Na mwingine anaona mzigo hautoki anausukuma tu kwa thamani ya mfano. Wa an yakuna binaqdi albaladi, na iwe kwa pesa za mji ule. Labda ikiwa kitu chenyewe kinauzwa kwa fedha za kigeni, lakini kwa kawaida kwa pesa za mji ule, kwa sababu ndio mahala ambapo panafanyiwa hiyo bia. Asije siku hiyo kauza viatu, umemweka pale, akasema kaja mtu mmoja na pesa ya Kenya, mimi nimeona pesa ya Kenya iko juu kuliko hii, nikanunua, nikamuuzia, nikachukua pesa ya Kenya.
Zinatizamwa feki. Pesa ya Kenya zote zile feki. Pengine majani ya wardi yale yametengenezwa pesa yake. Huzijui hizi pesa. Kwa hivyo usiingie, wewe fanya biashara kwa kitu unachokifahamu. Kwa sababu unaweza kusababisha tatizo, halafu sheria haitokutetea, utaumia. Kwa hivyo binaqdi albaladi, kwa pesa ya mji unaohusika. Wala yajuzu an yabia min nafsihi, asijiuzie mwenyewe. Labda mwambie bosi kwamba mimi kitu fulani nakitaka, utaniuzia kwa kiasi gani? Isiwe anajiuzia mwenyewe, akijiuzia mwenyewe faida atakuwa haingizi. Wala yuqirra ala muwakilihi illa biidhni, wala asikiri jambo kwa yule aliyemwakilisha isipokuwa kwa ruhusa yake. Yani kaja mtu anasema bosi wako namdai milioni 10, saini hapa. Ndio nakumbuka bosi anadaiwa milioni 10, una saini pale. Ala, kakwambia usaini madeni yanayodaiwa. Usikubali jambo lilomuhusu bosi wako yule aliyokuweka pale mpaka akwambie, kakupigia simu, bwana anakuja mtu hapo anadai milioni 10, hebu saini hapo. Basi lile ni swala jingine. Lakini usitie saini wala usikiri jambo kwa niaba ya yule mwenye mali bila ruhusa yake. Sema bwana, hayo mtajuana na bosi, mimi hajaniambia. Umemaliza kazi. Au kaja mtu pale na gari, ehe, pakia katuni 70 hapa kwenye gari, nishazungumza na bosi wako. Mimi hajaniambia. Wewe unakuwa jeuri siku hizi eh? Huwajui watu wakubwa, ameshazungumza na bosi, naambia si swala la ujeuri, ni utaratibu wa kazi. Utaratibu wa kazi, sitoi mimi mzigo mpaka niambiwe. Tumefahamiana mpaka hapo? Wengine wanatafsiri unawafanyia jeuri, lakini wengine wanaofahamu wanafurahi kwamba wewe unafanya kazi kwa utaratibu unaotakiwa. Asije akakiri dhidi ya yule mwakili wake isipokuwa kwa ruhusa, wala asitoe mzigo wa kukopesha wala nini bila nani, bila ruhusa yule bwana, itakuwa kafanya jambo lililokuwa na tatizo. Tutulie kidogo hapa kwa sababu adhana ni baada ya dakika ngapi? Tutoe fursa kwa maswali zaidi. Masomo haya tumekwenda nayo mengi. Naam, bado.
Masuala yangu mawili. Kwanza, masuala leo kama kikao tumekuja kuhusu habari ya swala la mawakili. Wakili kumchomoa mtu katika swala ambalo limefanyika kidhulma na wakili akiwa anajua, je, inafaa kumtetea yule kumuondoa katika kosa lile na hali ya kuwa amelifanya? Hilo swala la kwanza. Swala la pili, kuhusu habari ya mashirika haya ya simu tuliokuwa nayo, kuyachangia kwamba tunajua kwamba kitu kinachofanyika ni haramu. Kama wameanzisha mchezo sasa hivi unaitwa Bipo, ambao na wanachangia kila mmoja na anacheza, na Waislamu wengi wanacheza katika hiyo, lakini ukawa unatumia na uwakala unatumia katika kuchangia, je, inafaa ama nifanye vipi? Suluhisho lake.
Sawa. Ili swali lako la pili linahusu mambo ya fedha na uchumi. Duniani kote sasa hivi mambo ya fedha na uchumi yameingia shubha katika sheria ya Kiislamu. Hakuna fedha yoyote wala uchumi wowote unaofanyika duniani bila kuwa na kitu ambacho ndani ya Uislamu hakikubaliki. Wote unapokwenda, kinachotokea tu ni kwamba kuna maeneo kuna nafuu, kuna maeneo hakuna nafuu. Mifumo ya benki yote hii imeingia katika taratibu zisizokuwa za Kiislamu. Mizunguko ya fedha yote ya kutumiana fedha ya simu, vocha, sijui nini, yote ukiingia ina taratibu ambazo Uislamu nyingine haukubaliani nazo. Tuko katika hali ngumu sana. Kujitoa hapa panataka mikakati mikubwa kweli kweli ya kimataifa, si ya kitaifa, mpaka tutoke katika hali hiyo ya uchumi na fedha ambayo Uislamu haikubaliani. Bahati mbaya Waislamu ndo tumekamata mambo madogo ya kuitana makafiri, ya kutikisa vidole, umenifahamu vizuri hapo, ya kuswali na viatu, ya kupinga maulidi na kukubali maulidi, Ya kuitikia amini, ya mikono kifuani, ya nini. Haya ndio tumeyafanya sisi kwa makubwa, na yale makubwa hasa yanayotutesa, wala hatujapanga mkakati wa kuondokana nayo, wala habari hatuna. Na makafiri wanafurahi kweli kweli tukiendelea sisi kuzozana katika vitu vidogo vidogo, na yale makubwa hatuyafikirii. Wakati tunasoma Saudi Arabia, kuna mwalimu mmoja mzuri sana alikuwa anafundisha mambo ya geography, lakini anaita aljiografia alislamia, jiografia ya Kiislamu. Ndani yake mna mambo ya economics, mna mambo ya politics, mna mambo ya kila kitu makubwa makubwa. Alikuja akatutolea takwimu za utajiri wa dunia na nchi zenye Waislamu wengi zilivyokuwa zina rasilimali kubwa kuliko nchi ambazo hazina Waislamu wengi. Utatikisa kichwa. Unajua nchi za Kiislamu ndio zenye utajiri duniani wa rasilimali na kila kitu unachokiita wewe mali kiko zaidi katika nchi za Kiislamu. Na nchi zisizokuwa za Kiislamu ndio zina utajiri mdogo kuliko nchi zote duniani. Maanake mpaka ile Brunei ambayo inaonekana kuwa ni nchi yenye utajiri mkubwa na ni nchi ndogo, asilimia kubwa ni Waislamu. Lakini katika watu ambao hawajaudhibiti uchumi wa dunia kwa asilimia kubwa ni Waislamu. Hatu hauko mikononi mwetu. Penye miti hapana nani, na penye wajenzi hapana nini. Tufanye nini tuondoke hapo? Ndio kazi ngumu. Sasa katika mazingira hayo, hata ukikataa, kwa mfano, katupa mfano mmoja mkubwa sana, kwa matajiri wengi wa Saudia wana pesa katika Marekani na Uingereza kwenye mabenki makubwa makubwa mpaka Geneva. Halafu wao wanasema hawataki riba. Sawa, hawataki riba, lakini fedha zao zinatengeneza riba kwenye mabenki, hazitengenezi riba. Ile anachukua nani? Inachukuliwa na wao wenye mabenki, halafu wanasaidia makanisa. Sio huku misikiti yetu vibanda inavuja riba haram, hatutaki riba. Kanisa linajenga hospitali, kanisa linajenga shule, kanisa linamlipa padre na kumpa gari. Sio imamu wa msikiti akichukua mbuzi tu wa Idi, vurugu. Tabu kubwa hii. Sasa ukija kwenye mambo ya economics and finance katika dunia na Waislamu tulivyo, mada yake pana sana. Hii ni mimi hasa kwa mtazamo wangu, riba za benki zichukuliwe, zisiachwe. Waislamu wazichukue. Halafu wakishazichukua wawe na moyo kwenda kuzitumia katika mambo yatakayosaidia Waislamu wote, kwa sababu kwa sasa hatuna njia. Hata ukiacha, hata ukianzisha Islamic Bank, sikatai, zipo, lakini katika vita vya uchumi duniani inawekewa vikwazo vingi. Utaweza kumsaidia Muislamu mmoja mmoja katika kuweka fedha zake? Matajiri wakubwa hawatokubali kuweka fedha zao kwenye benki ambazo hazina guarantee kubwa. Islamic Bank itapata hawa watu wa milioni 1, milioni 2, milioni 3, tutakwenda. Wengine laki, mtu wa bilioni atakwenda kuweka Islamic Bank. Hata siku moja ataweka kwenye benki hizi, halafu utaambia bilioni 10 hizo 20 riba yake usichukue. Unaijua ngapi hiyo riba yake? Utauzwa wewe na bibi yako na shamba lenu, hamjaipata. Asichukue, ichukuliwe na nani? Si bora aichukue halafu akaye aseme mayatima wenu mnaofanyia nini, tuwatengenezee nyumba ya mayatima. Si bora aichukue aseme vyuo vikuu vya Waislamu vina upungufu wa vitabu gani, alete makontena kwa makontena. Hizi ni fikra, wengine wanazikataa, wengine tunazikubali. Inategemea tuna mtazamo gani wa kimapambano. Kuna mtu mmoja alikuwa Muislamu, ana mabaa nchi moja ya Kiislamu, akaenda Maka kurudi, akamfuata shekhe akamwambia, mimi nafunga baa zangu zote, sitaki tena kwa biashara, lakini kuna fedha nimezipata kutokana na yale mabaa, Nizifanyeje? Yule shekhe akasema pesa za haramu, katafute shimo, chimba, zifukie zote.